Unisikie unapozuru wengine, wengine usinipite. Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, wengine usinipite. Umfariji peke yako, sina, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana, Bwana mwingine. Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, wengine
Usinipite.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, faraja yote inatoka kwako. Twakushukuru kwa maisha ya mtumishi wako gogo wetu ambayo ulimpa maisha marefu na ukaona ni vyema apumzike. Watoto wake na wajukuu na hata vitukuu, kwa neema yako uwafariji, na kazi ya mtumishi wako ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, kubali kututia moyo. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Leo nataka tuangalie Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza. Najua wakati mwingi tunapitianga mambo magumu na hata kupoteza mpendwa wetu ni jambo ngumu, kupoteza mama. Lakini Daudi anatutia moyo, ama mwandishi wa Zaburi ya 46 anasema ingawa mambo yanabadilika, lakini Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hii dunia, hata mambo yakiwa magumu namna gani, Mungu abadiliki. Kwanza yeye ni kimbilio. Kimbilio ni pahali ambapo mtu akiwa na shida na matatizo aende pale atapata usalama. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Tunaomba wakati huu mgumu, Mungu awape usalama, awape kalia, awape amani na mipango yote Mungu atuongoze. Tunaomba ya kwamba Mungu awe kimbilio letu na sisi tuwe salama. Jambo la pili, tukimkimbilia Bwana hatutaaibika milele. Naomba tumkimbilie Bwana na hatutaaibika. Jambo la pili, wacha Mungu awe nguvu yetu, na Mungu akiwa nguvu yetu tutashinda majaribu, hata tutashinda majonzi, na hata kifo ilishindwa kwa nguvu za Bwana, na akafufuka akapaa kwenda mbinguni. Aliyemfufua Lazaro bado ana nguvu, na siku moja kuna ufufuo. Atatufufua na tutakutana pamoja na gogo aliyetutangulia. Tutegemee nguvu za Bwana. Biblia inasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiae nguvu. Na tena anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Na jambo la mwisho, yeye ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Daudi akasema nitainua macho yangu nitazame nayo milima, msaada wangu utatoka wapi? Kwa mama wetu tunaomba Mungu awe msaada wako, akupe nguvu wakati unaongoza wengine wakati huu mgumu, na Mungu alete msaada kwa mipango yote ya gogo iende kwa utukufu wa jina lake. Nimeamua kabla sijaanza ibada ni mzuri tuombe pamoja na tuombe. Baba mwema, kumbuka jamii ya mtumishi wako uliyemuita kwako Mzee Solomon. Kumbuka mama wetu Margaret Nyotsok, uwe pamoja naye hata baada Ya mambo yaliyompata na jamii, tunaomba uwatulize mioyo ukiwapa nguvu na matumaini. Kumbuka pia watoto wake wote na wajukuu na wote ambao wanakaa hapa, faraja yako iwe juu yao, uwasaidie na kuongoza kwa ibada zilizo mbele yetu, tuongoze na faraja na amani yako ibakie kwa familia hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.